Yes. Naomba nijitambulishe kwenu. Jina langu naitwa Festo Amos. Nakuwa nazunguka zunguka kwa ajili ya kuwaona wote. Mnaniona wote pande za huku na huku, eh?
Ndio.
Safi sana. Ni mwandishi wa vitabu, lakini pia nafundisha elimu ya fedha isiyofundishwa shuleni. Elimu ya fedha isiyofundishwa wapi?
Shuleni.
Yes. Elimu ya fedha ni kitu muhimu sana. Nimeanza kufundisha elimu hii nikiwa chuo mwaka 2018, lakini wakati huu nipo mtaani, nimeshaandika vitabu zaidi ya 7, na usiku wa jana kuamkia leo nimetoa kitabu kinaitwa Mkristo Tajiri. Humu kuna Wakristo humu ndani?
Amen.
Wakristo wamo humu ndani?
Amen.
Kuna Wakristo wanataka kuwa matajiri?
Amen.
Kama wewe ni Mkristo unataka kuwa tajiri, jiambie mimi ni tajiri. Mwambie jirani yako ulikuwa hujui, lakini mimi ni tajiri. Yes. Kitabu hicho kinazungumzia kanuni ambazo zinaweza kumsaidia Mkristo yeyote kuweza kutimiza ndoto zake za kiuchumi na kufanikiwa. Nilipokutana na mama juzi kwenye semina ambayo tulikuwa tunafundisha wanawake pale Ubungo Plaza, mama alipendezwa na ujumbe niliofundisha, akasema nahitaji uje uzungumze na vijana. Makofi kwa mama tafadhali. Yes. Ni mama anayeona mbali, ni mama ambaye anatamani kuona kizazi kinakuwa bora, anatamani kuona vijana wanakuwa na matokeo, anatamani kuona vijana wakitimiza ndoto zao. Hello. Nikisema hello tunaitikia yes, nikisema hello tunaitikia yes. Hello.
Yes.
Kwa hiyo mama anatamani wote tuwe bora. Mwambie jirani yako, mama anataka kukuona ukiwa bora. Kwa nini tuwe bora? Ni kwa sababu watu bora ndio dunia inayowahitaji. Watu bora wanapata upendeleo, watu bora wanapata matokeo. Watu wa kijana katika maeneo mawili, maadili na nini? Na uchumi. Mtu akiwa na maadili bora ni rahisi kutengeneza uchumi, kwa sababu pesa zina kawaida pia ya kufuata mwelekeo wa maadili. Pesa zinaelekea kwenye eneo lenye nini? Maadili. Kama hakuna maadili, kuna vitu utafanya vitakavyopelekea upoteze fursa. Sawa sawa, eh? Kuna vitu utafanya vitakavyopelekea upoteze pesa. Kuna vitu utafanya vitakavyopelekea upoteze afya yako. Ukishapoteza afya yako, maana yake hiyo afya itapelekea uanze kupoteza pesa, maana yake uchumi utadorora. Lakini chanzo kilianzia kwenye kudorora kwa nini? Kwa maadili. Hello. Labda tu kwa declare interest, nilipokuwa chuo nilichaguliwa kuwa kiongozi wa maadili na elimu na klabu moja iliyokuwa inahusika na swala hilo mkoa wa Dodoma. Nimesoma Dodoma. Wakati nafundisha lile somo, tulikuwa na kauli mbiu yetu ilikuwa inasema hivi: ishi kwa malengo, timiza malengo yako. Ishi kwa malengo,
Timiza malengo yako.
Lakini tulikuwa tunaamini ukiwa na maadili ni rahisi kutimiza malengo, na ukikosa maadili ni rahisi kupoteza malengo. Huyo ndio kijana sasa. Lakini pia jamii ikishagundua kwamba ni mtu ambaye hauna maadili, kuna wakati itakutenga, kwa sababu ni kama umepoteza zile criteria na sifa na creatures na features za kukufanya uwe creature bora, uwe kiumbe bora ambaye unapendwa na kupendelewa na watu. Sasa katika kujifunza somo hili, nilikuwa natamani tutangulie kwa kusoma Bible, ambao nadhani ndio mwongozo ambao tunaweza tukautumia kwa wakati huu. Kwa nini maadili? Ni kwa sababu Mithali, huyu mtu alikuwa tajiri, anaitwa Mfalme Suleiman, alikuwa tajiri sana. Katika mithali zake aliwahi kusema hivi: heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Maadili ndiyo yanayobeba jina. Niwaulizeni swali, mtu akitaja Samia Suluhu Hassan, kichwani mwako kitu gani kinakuja? Kitu gani kinakuja? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tukimtaja mama yetu hapa, Mama Victoria, jina la brand yake, kitu gani kinakuja? Mshauri wa maadili, si ndio? Anayetengeneza kizazi, anayetengeneza watoto, anayetengeneza watu, anayeboresha maisha ya watu na mienendo ya watu. Festo Amos akitajwa, kitu gani kinakuja? Unasikia harufu ya maokoto fulani hivi, si ndio? Harufu ya hela hela. Siwezi kusoma sehemu yote sizungumze pesa. Halo.
Yes.
Sasa anasema kwamba ni heri kuchagua jina jema kuliko pesa. Vijana wengi siku hizi wamechagua pesa, lakini wamekubali kuharibu jina lao. Mama akatangulia kusema kwamba kuna vijana wa kisasa ambao changamoto yao kubwa wanachojali ni maokoto, wakati huyu tajiri anatuambia jina jema ni bora kuliko pesa. Maanake hapa kuna vitu viwili vya thamani zaidi. Kuna cha kwanza, thamani ya mtu ambayo inaendana na sifa zake. Kinachofuata ni pesa. Kinachoanza kwa uthamani ni nini? Maadili. Kinachofuata ni nini? Pesa. Maanake ukishakuwa na maadili, ndipo hapo tunakwambia tafuta pesa uheshimike, kwa sababu unaweza kuwa na maadili vizuri, lakini kama hauna hela dunia haitakuheshimu. Si unaelewa? Halo?
Yes.
Sijajua nafundisha watu wa darasa la ngapi au form ngapi. Naomba kutambua kama kuna watu wa form 4 ndani, tafadhali nyosha mkono juu. Safi sana. Watu wa form 5 advanced level, advanced kama wapo? Wao. Sawa. Watu wa chuo cha kati, vyuo vya kati kama wapo, tafadhali nyosheni mkono niwatambue. Hakuna. Okay. Watu wa university, chuo kikuu, degree holders. Wow. Safi sana. Kwa pamoja tujipigie makofi. Asante sana. Tunasoma na kile lengo la kwanza tuje tuwe na pesa, si ndio? Baadaye. Sidhani kama ukiambiwa kwamba unachokisomea huko mbele hakitakusaidia kupata pesa, sidhani kama kuna mtu anaweza kaendelea kuwa na hamasa ya kufanya hicho kitu. Ndio maana kuna wengine wamefikia hatua ya kuacha shule baada ya kuona bwana kama anapoenda kuna giza. Lakini elimu inaanza kukomboa ubongo na fikra ya mwanadamu. Ubongo ukishakombolewa ni rahisi kukomboa maisha yako, kwa sababu kinachoongoza maisha ya mtu ni akili ya mtu. Kinachoongoza maisha ya mtu ni nini? Akili ya mtu. Baada ya hapo ndipo tunakuja kuangalia uwezo wa kutenda vitendo katika mfumo wa kutekeleza malengo ulionayo. Je, una malengo? Malengo hayo ulionayo, maono ulionayo hayatakuja kutimia mpaka pale utakapokuwa umebeba vitu hivi: maadili bora na maokoto. Maadili na nini? Maadili na fedha ndivyo vitakapokusaidia kutimiza malengo yako. Kwa hiyo maadili ni kitu cha kwanza, alafu fedha inafuata. Usicompromise maadili kwa sababu ya hela. Nimesema usiharibu maadili kwa sababu ya nini? Ya pesa. Maadili yanabeba nafasi kubwa zaidi, kwa sababu usipokuwa na maadili unaweza ukapoteza kila kitu ulichokuwa nacho kwenye maisha yako. Na vyuoni watu wasio na maadili huwa wanaharibikiwa zaidi, kwa sababu maadili ndiyo nguzo. Unaweza ukafukuzwa shule kwa sababu huna maadili. Uongo kweli? Unaweza ukafukuzwa mpaka na baba yako na mama yako wakakufukuza nyumbani kwa sababu huna nini? Maadili. Maanake maadili ni nguzo muhimu na ya msingi zaidi kwenye maisha yetu. Sasa huyu anatuambia ni bora zaidi kuchagua jina jema kuliko nini? Kuliko fedha na dhahabu. Halo? Nataka tuende sehemu moja hapa. Somo linaitwa nafasi ya uchumi katika maadili ya kijana kuelekea ndoto zake. Nafasi ya uchumi katika maadili ya kijana kuelekea ndoto zake. Nafasi ya uchumi katika maadili ya kijana kuelekea ndoto zake. Ndoto ya kijana haiwezi kutimia bila kuwa na misingi mikubwa miwili ambayo ni maadili na pesa. Tumeshasema, si ndio? Lakini pia vipawa, taaluma, uwezo, ujuzi, maarifa na fursa vinaweza kukuinua zaidi kwenye kilele cha mafanikio. Sawa sawa?
Lakini kitakachokufanya udumu kwenye kilele cha mafanikio yako ni uadilifu wako. Hamsikiagi watu wanapewa nafasi alafu wanadunguliwa? Haijalishi uko kwenye ngazi gani ya elimu ya sasa hivi, unaweza ukafaulu vizuri ukaenda mpaka juu zaidi, lakini kama maadili haujazingatia ni rahisi kudondoka chini na kupoteza kila kitu. Halo? Maadili ni kitu muhimu zaidi, ambayo mara nyingi tunaweza tukasema combination ya maadili ni kama vile kuwa na heshima, kujiheshimu mwenyewe na kuheshimu watu, si ndio? Kuna mtu ukimvunjia heshima kwa maneno yako au kwa matendo yako, anaweza akakushtaki, ukaenda huko ukapigwa faini ukapoteza hela, si ndio? Si ndio? Lakini pia inahusisha upendo. Maadili pia ni upendo, kujipenda mwenyewe, kwa sababu upendo namba moja ni kujipenda mwenyewe. Mwambie jirani yako jipende mwenyewe kwanza. Maanake ni usifanye chochote ambacho kinaweza kukuharibia maisha yako wewe mwenyewe kwanza. Maanake vijana ambao wanatembea na watu wazima, wazee ambao wamepita umri wa babu zao, si bibi zao, si nani zao, hao watu hawajipendi. Hajipendi kwa sababu tayari ameshapoteza heshima yake. Halo?
Yes.
Jipende wewe mwenyewe kwanza. Lakini pia jambo lingine linalobebwa katika swala zima la maadili ni uaminifu. Uaminifu ni kufanya kile unachotakiwa kufanya bila kujali nani anakuona au nani. Bahati mbaya, kwa vile humu wengi ni wanafunzi, maisha ya shuleni yako hivi, na niona huko maisha ya shuleni yako hivi, unaweza ukaenda kusomea sehemu ambayo hakuna ndugu yeyote anayekuona, hakuna mtu yeyote anayekujua kwenu, hakuna jirani hata mmoja anayejua kuhusu maisha yako, hakuna mtu hata mmoja anayewafahamu wazazi wako. Huko wewe kama uaminifu wako unapimwa nyakati kama hizo ambazo uko wewe na nafsi yako. Na waka tunasema hivi, tabia za mtu sio vile vitu anavyofanya mbele ya watu, ila ni vile vitu anavyofanya akiwa amejificha sehemu ambayo haonekani. Na hicho ndicho kipimo cha uaminifu wa mtu. Halo? Yaani umekutana na pesa sehemu ambayo hata ukiokota hakuna atakayekuona. Umekutana na mtu mahali ambapo anakwambia tufanye kitu fulani ambacho unajua kiko kinyume na maadili, halafu una uhakika hata ukifanya hakuna atakayejua, ila unaamua kutofanya kwa sababu ya nini? Ya kulinda maadili. Halo? Wangapi wanaelewa Mwalimu Amos? Mmeona nafasi ya uaminifu inapokaa. Uaminifu na uadilifu ni vitu muhimu zaidi, hata eneo la kazini linahitajika kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu. Kama umenielewa, jipigie makofi tafadhali. Lakini pia hapa tunaangalia pia kuwa na roho nzuri, yaani kuwawazia watu mazuri na kujiwazia wewe mwenyewe mazuri na kuwazia ulimwengu mambo mazuri. Halo. Lakini pia kuna ile kujali, care, care, care. Mtu hajapata kitu fulani au amepoteza kitu fulani, wakati wewe umekipata au umekiokota, kwa uaminifu wako unaamua kukirudisha bila kujali anajua au hajui, atajua au hatajua. Kwa uaminifu wako na kwa uadilifu wako unaamua kufanya hivyo. Halo. Lakini pia kuna issue kama tabia njema, kuwa na kiasi na vitu kama hivyo. Sasa swali linakuja, kuna madhara gani kwa vijana kukosa uchumi mzuri? Hapa tunaenda kwenye kina cha somo. Kwa nini maadili ni muhimu kwenye ujenzi wa uchumi, na uchumi ukiwa mbovu vitu gani vinatokea? Pointi namba 1, tumezungumzia nafasi ya uchumi katika maadili ya kijana kuelekea ndoto zake. Mgeukie kwanza jirani yako muulize, una ndoto? Una ndoto? Natamani niulize watu hapa, niulize watu hapa. Unajua kuna ile tunasema nguvu ya ukiri. Ukitamka kitu kuna nguvu inakuja ya kukupa ujasiri wa kukiendea hicho kitu. Halo, sijui ni pointi au ni kama tuzungumze kitu. Unajiamini? Unajiamini sawa? Tumsikilize hapa atuambie yeye ndoto yake kubwa ni nini. Nini utajitambulisha jina lako na shule na kadhalika, then Kwambia ndoto yako kubwa ya maisha ni nini? Huenda kupitia kuzungumza hapa ukawa umetamka mbingu zikasikia na Mungu akaenda kukusaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Deborah Saria, nasoma kidato cha tano HGE. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndoto yangu ya baadaye ni kuja kuwa accountant.
Wow, makofi kwake tafadhali. Ndoto yake ni kuja kuwa mhasibu wa maokoto. Kumbe anapenda hela jamani. Makofi mengi mengine tena utakawaambia. Nilijua mimi tu ndo napenda hela, kumbe tuko wengi. Wengine wanapenda mneno wako wapi? Nyosha mikono niwaone. Wengine hawapendi. Nikupe nafasi uzungumze. Dada yangu, are you confident? Sawa. Nataka basi sample kidogo. Tuambie jina lako na ndoto yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Neema Mushi, nasoma kidato cha 4. Ndoto yangu ni kuwa injinia.
Mpaka hapa tunawashika shekeli na mainjinia. Wow. Sawa sana. Nataka nipate sampuli moja hapa. Mmoja atuambie wewe ndoto yako nini? Nataka ni connect vitu ili nione kama hao watu nawapeleka kule wanakotakiwa kwenda, kwa sababu kama sitakusaidia kujua unafikaje kwenye ndoto zako, nitakuwa nimepoteza muda wako, na mimi sitaki hicho kitu. Hello?
Yes.
Ambaye ana ujasiri hapa au hapa, yeyote ajitolee, maana sije nikakuchagua alafu ukaja hapo kaanza kutetemeka ikawa changamoto. Hapa hamna, nawacha shauri yenu. Mmoja hapa aje atuambie ndoto yake nini. Yes, tuone ndoto yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Claudia Serafin, kidato cha tano EGM. Ndoto yangu natamani kuja kuwa mhasibu.
Safi. Wapenda maokoto tuko wengi kumbe. Safi sana. Sasa swali langu ni kwamba kuna madhara gani mtu atayapata endapo kama hatakuwa na uchumi imara kwenye maisha yake katika safari kuelekea ndoto zake? Jambo la kwanza ni rahisi kupoteza uaminifu na uadilifu na kuanza wizi. Wizi. Wizi si udokozi, unachukua ambacho sio haki yako na ambacho hujakigharimia. Watu wasio na pesa ni rahisi kuwa na tabia mbaya. Maanake nini? Lakini kumbukeni tumesema ni heri jina jema kuliko maokoto, ni bora maadili kuliko pesa. Ninyi ambao mmefundwa na kuelimishwa kwa misingi ya kujua mwongozo wa nini Mungu anataka, maanake inakuwa rahisi kuyatunza maadili, sawa sawa, eh? Yes, lakini ukweli ni kwamba mtu ambaye hana kipato akiwa kwenye mazingira ya maisha magumu, wadada wengi vyuoni wanafanya vitu ambavyo havistahili kwa sababu ya kukosa pesa. Wale ambao wanakuwa hawana boom, wanaokuwa pengine wazazi wao wanakuwa na changamoto au wenye matumizi mabaya ya pesa. Kuna tofauti ya kukosa pesa na kuwa na matumizi mabaya ya pesa. Hello? Yes. Kwa hiyo jitahidi mazingira kama haya ambayo huna chochote, ulinde maadili kuliko kujali pesa na kupoteza thamani ya utu wako. Sawa sawa, eh? Utu ni bora kuliko pesa, si ndio? Usipoteze utu kwa sababu ya pesa. Natamani urudie tu hivyo hivyo, usipoteze utu kwa sababu ya pesa. Turudie tu, usipoteze utu kwa sababu ya pesa. Tuende moja mitatu. Usipoteze utu kwa sababu ya pesa. Alafu ngekeje nako mwangalia tu, usiongee chochote. Yes. Lakini jambo la pili ni kwamba ni rahisi kijana kupoteza nafasi yake ya mwanamke au wanaume kwa sababu ya hela. Siku hizi kuna vijana wa kiume wanaolewa. Unasikia hizo habari? Imagine wewe ni kijana wa kike alafu unasikia habari kwamba kaka yako Adamu amefanyaje? Unajisikiaje hapo? Hebu tusikitike kidogo jamani.
Kusikitika kweli kweli. Ni huzuni kwa sababu watu wanajali pesa kuliko utu. Sio sawa. Lakini kuna mabinti wanaolewa na mabinti wenzao. Hebu tusikitike tena kidogo. Unajisikiaje ni kijana wa kiume alafu unasikia dada yako wa damu eti ameolewa na mwanamke? Jambo la ajabu, eh? Alafu kuna wengine wanakuwa wameshafikia hatua ya kuingia kwenye ndoa, alafu anaachana na ndoa ya mwanaume anaenda kuolewa na hizi ni laana. Hizi ni laana, hazifai. Mwambie jirani yako, linda maadili. Halo.